Kuathirika na ukame uliokithiri eneo hilo na kushindwa kukidhi mahitaji yao ya kila siku. Serikali imetoa mpango huo kwa kuwapa afya ya NHIF familia hizo kwa muda wa mwaka mmoja. Familia hizo zitafaidika na kupata huduma ya afya kwa urahisi na kwa bei ya nafuu. Wairimu Wasike na taarifa hiyo kwa kina.
Mbunge wa Ganze Teddy Mwambire akizungumza katika eneo bunge la Ganze katika kaunti ya Kilifi kwa hafla ya uzinduzi wa mpango amedokeza kuwa mpango huo unanuia kuwasaidia yatima, walemavu na wakongwe kupata huduma ya bure ya afya na kuwa imegharamia serikali takriban milioni 1.3 milioni.
Ni vyema tuweze kuanzisha huu mradi ili uweze kusaidia baadhi ya wakazi wa Ganze, hususan wale ambao hawajiwezi, waweze kupata usaidizi katika hospitali zetu za umma na hata za kibinafsi katika matibabu mbalimbali ambayo yanahitajika.
Omar Mwatabu, meneja wa bima ya afya ya NHIF tawi la Kilifi, amesema kuwa mpango huo kwa sasa umewasaidia familia 35,000 kutoka kaunti ya Kilifi kupata huduma ya bure ya afya kwa mwaka mmoja.
Tuko hapa Ganze kuhamasisha na kuwasajili wale wanachama. Kama nilivyotangulia kuzungumza ni kwamba Mheshimiwa Teddy Mwambire amewafadhili familia 229. Hii ni kumaanisha ya kwamba kwa muda wa mwaka mmoja unaokuja kuanzia mwezi huu wa saba mpaka mwaka ujao mwezi wa sita, basi hao wanachama wote waliosajiliwa watakuwa wanaweza kupata matibabu ya bure.
Margaret, mkaazi wa Tangalaweni, akizungumza na wanahabari ameeleza kuwa ufukara umekithiri kwa familia nyingi na hivyo basi kuwa vigumu kwa familia hizo kulipia huduma za afya.
Leo tunafurahia kupata kadi za kuendea hospitali. Tulikuwa tukizitamani kitambo, lakini hata tulikuwa tunaona ni za watu wale ambao wako na kazi.
Vile vile wakazi wameonyeshwa kuridhishwa kwao na mpango huo wa bima hiyo ya bure itakayowasaidia pakubwa. Wairimu Wasike, Look Up TV.